Karibu kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Leo tunaenda kuangalia vyanzo vya migogoro katika ndoa. Vyanzo vya migogoro katika ndoa ambavyo tunaenda kuviangalia hapa ni kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wangu ambao niliufanya katika kuchunguza ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne ya 21. Mwaka jana, mwaka 2023, nilifanikiwa kufanya utafiti katika kuchunguza ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne ya 21. Na hiki ni kitabu cha matokeo ya utafiti wa kwangu ambao niliufanya katika kuchunguza ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne ya 21. Kutokana na utafiti huu nilipata mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya mahusiano. Na hapa kitu ambacho nataka tukiangalie, nataka tuangalie ni nini kinachosababisha migogoro katika ndoa na ni mambo gani au ni hatua gani ambazo tunaweza tukazifanya au tunaweza tukazichukua ili kuweza kupunguza migogoro katika ndoa. Katika ukurasa wa 22 wa kitabu changu cha matokeo, pale ndipo ambapo swala la migogoro katika ndoa lilipo pale. Sasa watu wengi ambao nilipata nafasi ya kuzungumza nao katika kuangalia vyanzo vya migogoro katika ndoa, walitoa mambo yapatayo 9 ambao hayo ndiyo yanayosababisha migogoro mbalimbali katika mahusiano ya ndoa. Ambapo katika kufanya utafiti wako watu ambao walitoa maoni yao ni nini kifanyike ili kupunguza migogoro, lakini kuna watu wengine ambao wao waliishia kulalamika na kusema kwamba ndoa zimekuwa ndoano. Sijui kwako wewe unazungumziaje, lakini swala la muhimu ambalo kila mtu anapaswa kulifahamu, anapaswa kufahamu kwamba ni mambo gani yanayosababisha migogoro katika ndoa na ni hatua gani ambazo tunaweza tukazichukua ili kuweza kuepuka au kupunguza migogoro katika ndoa. Sasa chanzo cha kwanza ambacho kilitajwa na watu wengi zaidi ni swala la kukosekana kwa uaminifu katika ndoa, ambapo 80% ya watu niliowahoji katika utafiti wangu walisema kwamba swala la kukosa uaminifu katika mahusiano ya ndoa ni swala ambalo linapelekea kuwa na migogoro mingi zaidi katika ndoa. Sijui kwako wewe unasemaje? Chanzo cha pili cha migogoro ambacho nacho kilizungumzwa na watu wengi zaidi ni changamoto ya kiuchumi, ambapo swala hili la changamoto za kiuchumi lilizungumzwa na watu 80% ya watu wote ambao niliwahoji katika kuchanganua zile taarifa ambazo nilizipata. 80% walisema kwamba changamoto za kiuchumi zinaweza kupelekea sana kwa kiasi cha 80% kuleta migogoro katika ndoa. Na hii inatokana na ukweli kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaingia katika mahusiano wakiwa wamejenga msingi wa mahusiano yao kwenye rasilimali fedha. Sasa inapotokea changamoto yoyote katika swala hili la kiuchumi au katika eneo hili la uchumi, inaweza kupelekea migogoro hiyo kuanza kuibuka katika mahusiano yao ya ndoa na kuweza kupelekea watu kushindwa kuelewana katika ndoa. Kwa hiyo jambo la pili au chanzo cha pili cha migogoro katika ndoa ambacho kilijitokeza katika utafiti wangu ni swala la changamoto au ile hali duni ya kifedha. Jambo la tatu au chanzo cha tatu ambacho kilijitokeza pia katika utafiti wangu ni masuala ya utandawazi. 72% ya watu niliowahoji walizungumza wakasema kwamba utandawazi au maendeleo ya sayansi na teknolojia yamepelekea pia migogoro katika ndoa. Na nilipenda sana baadhi ya watu walienda mbali zaidi wakaeleza wakasema wakati mwingine siku hizi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sayansi na teknolojia kwamba kuna watu ambao wanaweza kuanzisha mahusiano na wakafunga ndoa kabisa wakiwa hawafahamiani, kwa maana kwamba wengine hata hawajaonana, lakini wanawasiliana kwa njia ya simu, wanapanga mipango yao kwa njia ya simu na baadaye wanaingia katika ndoa.
Alafu wanapoingia kwenye ndoa ndio wanaanza, kila mtu anaanza kujua uhalisia wa mwenzake, kwa sababu ni ukweli kabisa kwamba mambo mengi ambayo watu wanayaweka kwenye mitandao sio uhalisia wa maisha yao. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanakutana kwenye mitandao, kwenye Instagram, kwenye Facebook, wanakutana kule, wanaweka mipango yao kila kitu, alafu wanapoingia katika ndoa ndio kila mtu anaanza kujua uhalisia wa mwenzake. Na watu wakaniambia kwamba haya maendeleo ya sayansi na teknolojia imechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuleta migogoro katika ndoa. Jambo la nne ambalo lilizungumzwa kama chanzo cha migogoro katika ndoa ni kukosekana kwa uvumilivu, kwamba wanandoa wanakosa kuwa na uvumilivu, kwa maana kwamba mmoja anashindwa kumvumilia mwenzake, lakini pia kwamba wanapopita katika hali ngumu, mmoja katika wao anashindwa kuwa mvumilivu katika kile kipindi kigumu ambacho wanapitia. Sasa watu wakasema hiyo inapelekea au imepelekea migogoro mingi ambayo tunaiona leo ikitokea katika ndoa au katika mahusiano ya ndoa. Na waliozungumza swala hili la kukosekana kwa uvumilivu ilikuwa ni 60% ya watu niliowahoji, kwa maana kwamba 60% ya watu niliozungumza nao katika kuangalia vyanzo vya migogoro katika ndoa, 60% walizungumza wakasema kukosekana kwa uvumilivu inapelekea migogoro katika ndoa. Jambo la tano ambalo lilizungumzwa kama chanzo cha migogoro katika ndoa ni kutofahamiana. Ile hali ya watu kuingia katika mahusiano bila kufahamiana, yaani watu kuishi katika ndoa lakini wakiwa hawafahamiani. Sasa na hili mimi nimekuwa pia nikilizungumza sana, watu wanakuwa kwamba wanaingia katika mahusiano lakini hawafahamiani katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya haiba zao, kwamba hiyo imepelekea kuleta migogoro katika ndoa. Jambo hili la kutofahamiana lilizungumzwa na watu wa 40% ya watu niliopata nafasi ya kuzungumza nao katika kukusanya taarifa au kukusanya data za utafiti wangu. 40% walisema kwamba hali ya watu kuingia katika ndoa wakiwa hawafahamiani inaweza kuzalisha migogoro kwa 40%. Lakini jambo lingine ambalo lilizungumzwa kama chanzo cha migogoro katika ndoa ilikuwa ni mabadiliko ya tabia au mabadiliko ya kitabia, kwamba watu wanaweza wakafunga ndoa mtu akiwa na tabia fulani, halafu wakati wameendelea katika mahusiano yao ya ndoa tabia zikabadilika. Labda mmoja anaweza labda alikuwa hatumii pombe kwa mfano, lakini baada ya kwamba ameingia katika ndoa akaanza kutumia pombe. Watu waliniambia wakasema hiyo pia inapelekea migogoro katika ndoa. Wakati mwingine mtu anaweza kawa alikuwa hana tabia ya ubinafsi, lakini baada ya kuingia katika ndoa akaanza kuwa mbinafsi. Wakati mwingine watu wanaweza wakaingia katika mahusiano ya ndoa, akaingia katika ndoa, mtu akawa alikuwa hana tabia ya uvivu, baada ya hapo akaanza kuwa mvivu. Hiyo inapelekea migogoro katika ndoa. Na 40% ya watu niliowahoji walizungumzia swala hilo la mabadiliko ya kitabia kwamba inaweza kupelekea migogoro katika ndoa kwa asilimia hizi 40, tukilinganisha kwamba watu 40% ya watu niliowahoji walizungumza swala la mabadiliko ya kitabia kwamba inaweza kupelekea migogoro katika ndoa. Jambo lingine ambalo ni jambo la saba ambalo lilizungumzwa kama chanzo cha migogoro katika ndoa ni swala hili la tamaa ya mali. Tamaa ya mali ni jambo lingine ambalo lilizungumzwa kwamba mtu anaanza kuwa na tamaa, anaanza kutamani vitu ambavyo wakati mwingine viko nje ya uwezo. Watu wanaingia katika ndoa alafu mtu anaanza kutamani kumiliki magari ya kifahari, kumiliki majumba ya kifahari. Wakati huo sasa anatamani vitu kama hivyo, wakati wao katika ndoa yao hawana uwezo wa kuvimiliki. Hapo inaweza ikaanzisha migogoro kwa sababu mtu anaweza kaanza kwenda kutafuta vitu hivyo katika njia zisizo sahihi. Ndio kwamba mtu anaweza akaanza kutafuta mahusiano mengine nje ya yale aliyonayo, kuanza kutafuta mali katika njia isiyo sahihi, na hiyo inaweza ikazalisha migogoro, na imekuwa ikizalisha migogoro kwa sababu katika utafiti wangu watu walinithibitishia jambo hilo, na ilikuwa ni 40% watu waliniambia kwamba hiyo inaweza ikazalisha migogoro.
Kwa hiyo katika watu niliowahoji 40% waliniambia ile tamaa ya mali inaweza kuzalisha migogoro katika ndoa. Jambo lingine ambalo hili ni jambo la nane ni kutokuwa karibu na Mungu, kukosa ile hali ya kuwa karibu na Mungu, kwamba ni jambo lingine ambalo pia nalo linaweza kupelekea migogoro katika ndoa. Hawa waliozungumza jambo hili ilikuwa ni 12% ya watu ndio wahoji waliniambia wakasema kukosa hofu ya Mungu ni jambo lingine ambalo linaweza likapelekea migogoro katika ndoa. Jambo la tisa ambalo lilizungumzwa kama chanzo cha migogoro katika ndoa ni kukosa watoto. Kwa maana kwamba watu wamefunga ndoa, wapo kwenye ndoa, halafu kwa bahati mbaya hawajapata mtoto. Kwamba hilo ni jambo lingine ambalo linaweza likapelekea watu kuwa na migogoro katika ndoa. Na nafikiri hata katika jamii zetu ni jambo ambalo limekuwa likionekana sana, japokuwa ilikuwa ni 4% tu ya watu ndio wahoji ambao walizungumza na kusema kwamba kukosa watoto inaweza kupelekea migogoro, lakini ni jambo ambalo pia nalo tunaliona lipo katika jamii zetu. Watu wakati mwingine wanashindwa kuelewana kwa sababu wamekuwa kwenye mahusiano ya ndoa, halafu kwa bahati mbaya hawajapata watoto. Hivi ni vyanzo 9 vya migogoro katika ndoa. Sasa baada ya kukushirikisha vyanzo hivi kama nilivyovipata katika utafiti wa kwangu ambao niliufanya katika kuangalia ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne ya 21, kuna ushauri wa kwangu ambao ni kama mtafiti ninautoa, ambao huo unaweza ukatusaidia kuepuka migogoro katika ndoa. Ushauri wangu ni kwamba jambo la kwanza ambalo hilo ni ushauri wa kwangu ni kwamba kila mtu anatakiwa fahamu kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kila mtu kutafuta kuwa mwaminifu. Kwa maana kwamba kila mtu anapokuwa kwenye ndoa anatakiwa awekeze katika kuwa mwaminifu, kwa sababu ukishindwa kuwa mwaminifu kwa mwenzako utatengeneza mazingira ya kuleta matatizo na hiyo itazalisha migogoro katika ndoa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mimi ninalipendekeza kwako na ninakushauri kama mtafiti, kuwa mwaminifu katika ndoa yako. Jambo la pili ambalo ninalishauri hapa, nitatoa vitu viwili kwenye changamoto ile ya pili au chanzo cha pili cha migogoro ambacho ni yale matatizo ya kifedha. Yale matatizo ya kifedha tuliona ni jambo ambalo linaweza kuzalisha migogoro sana, ambapo 80% walizungumza hivyo. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo ninakushauri uweze kuvizingatia. Jambo la kwanza, unatakiwa ujue kwamba katika maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo mnapokuwa katika ndoa ikatokea uchumi wenu kashuka, isiwe sababu ya wewe kuanza kumshutumu mwenzako na kuona kwamba sasa hafai au hakufai katika mahusiano yako. Hapana, anakufaa, lakini katika maisha huwa kuna swala la kupanda na kushuka. Hilo ni jambo ambalo kama mtafiti ninapenda sana uweze kulifahamu. Lakini jambo la pili hapo hapo kwenye swala la uchumi, kila mtu anatakiwa afanye kazi. Yaani usikae kwenye mahusiano ya ndoa na ukaamua kuwa tegemezi, kwamba total dependent. Hiyo itazalisha migogoro kwa sababu wewe utakuwa na mahitaji yako ambayo pengine yule mtu ambaye unategemea atayatimiza hataweza kuyatimiza kwa ukamilifu. Kwa hiyo badala ya kutegemea kuwa total dependent, mimi ninakushauri na wewe uwe na kitu cha kufanya ili kwa pamoja mshirikiane kuweza kuinua uchumi wenu, ili msitengeneze mwanya wa kuleta mgogoro kutokana na matatizo au changamoto za kiuchumi. Jambo la tatu ambalo ni ushauri wa kwangu, ninakushauri kwamba utumie utandawazi vizuri. Ni kweli kwamba utandawazi unaweza kupelekea migogoro katika ndoa. Sasa hii itatokea endapo wale wanandoa watashindwa kutumia utandawazi vizuri. Wakashindwa kutumia simu zao vizuri, kutumia teknolojia vizuri. Kwa hiyo mimi kama mtafiti ninakushauri tumia teknolojia vizuri, simu yako itumie vizuri, kila kitu ulichonacho cha kimaendeleo kitumie vizuri, ili kisiwe silaha ya kuweza kuvuruga au kuangamiza na kuharibu ndoa yako. Jambo la nne na la mwisho ambalo ninalitoa kwako kama ushauri ni kwamba kila mtu awe mvumilivu katika mahusiano ya kwenu, kwamba wekeza katika kuwa mvumilivu. Wakati mwingine unaweza ukawa Unatamani kitu fulani kitokee kwa haraka sana, lakini kikawa kijatokea. Sasa unatakiwa uchukue hatua gani hapo? Lazima uchukue hatua ya kuvumilia. Inawezekana haujapata mtoto katika ndoa yako, usichukue hatua za kuanza kumshutumu mwenzako, kuwa mvumilivu, kwa sababu wewe sio wa kwanza kuchelewa kupata mtoto. Inawezekana kuna kitu unatamani kujenga nyumba nzuri katika, unatamani mpate nyumba nzuri kwenye familia ya kwenu, lakini bado hamjapata uwezo wa kujenga nyumba nzuri hiyo. Lazima katika kipindi kama hicho cha kwenda kufanya kazi na kufanyia kazi malengo yenu, lazima kuwekeza kwenye kuwa mvumilivu. Inawezekana unatamani kuwa na hali fulani ya maisha, maisha fulani mazuri, lakini mpaka leo uko kwenye ndoa na mwenzako, lakini hamjapata maisha kama hayo. Lazima na hapo uweze kuwa mvumilivu, kwa sababu kila kitu kina wakati wake, kila jambo lina majira yake, na uvumilivu ni tunda la Roho. Lazima ukubali kuwa mvumilivu, kwa sababu mambo hapa duniani yamepangwa katika muda. Ukiwa mvumilivu utafanikiwa tu, na migogoro hii utaiepuka kabisa, ninakwambia.